Ile game niangalia.
Haya, je, Inonga alichokifanya ni sahihi?
Nani?
Inonga. Yaani kwa sababu usizungumze kwa sababu ya ule mchezaji hayuko kwako. We imagine mchezaji wako ndo angefanywa vile, ungezungumza maneno hayo.
Sasa
Haya, swala la yani Kibangala Litombo.
kuna muda uangalie kwamba friction zinatokea.
Je, alifanywa kitendo sahihi? Kilikuwa ni kitendo sahihi?
Ni sahihi, ndio maana unaona kamati ya masaa 72 haikung'amua.
Kilikuwa kitendo sahihi kwa sababu ilikuwa ni sahihi. Ilikuwa ni sahihi ile. Alifanywa kile kitendo, alifanywa sahihi.
Basi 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 basi
Kwani aliumia?
Alifanywa kisahihi.
Aliumia.
Hapo mwenyewe Azam yenyewe ya mchongo hiyo.
Azam ya mchongo vipi?
Wewe huko ya mchongo.
Wewe mwenyewe unaipenda Azam. Kila siku unaipenda Azam lamba lamba, unapenda kila kitu kutoka
Nipende Azam kwa lipi? Lamba lamba nyoka kandangano.
basi basi.
Mimi wewe
Azam.
Jamani, mtazamaji wa
umekimbilia michapati tu kwa
Umechapati vipi? Wewe mwenyewe unaipenda Azam, asikwambie mtu.
nipende Azam kwa lipi?
Wewe si unanibembeleza unataka uje Azam.
basi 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 basi, mtazamaji wa QTV,
Kwa lipi? Kwa lipi? Wewe mimi mtu hawezi akasema yani Chwaboy anataka kufa uwanjani. Hapo anakuja naunga mkono.
Nisikilize.
Mimi sikubali.
Vilabu vyenu vinakuwa lamba mama. Ili basi na mbamba.
Hakuna chambambamba. Wewe unazingua.
Tuonyeshe uwanja wenu.
Mimi hapa tuzungumzie masuala ya viwanja wala nini.
Mna uwanja nyie? Mna uwanja? Na maanisha mbambamba
basi basi basi,
Haiwezekani wewe Chwaboy anataka kufa uwanjani.
zipo. Nisikilize wewe na wewe na mbambamba.
Wewe Shwaboy anataka kufa uwanjani unakuja unasema hakuna kitu kama hicho.
Nisikilize pamoja na kutaka nisikilize vilabu vyako na mbambamba.
Achana na mimi, hakuna. Yaani hilo mimi nasemaje?
Nisikilize nini?
Mimi nilikuwa nakuheshimu sana rafiki yangu. Ila kuniambia kuswala la nani Shwaboy anataka kufa uwanjani afu unaunga mkono. Wewe hujakomaa kisoka. Kwanza bado ndio kwanza mna miaka 18.
Sasa miaka 18 Azam FC ndio matajiri, si ndio tunaendesha mpira kisasa.
Ndio nakwambiaje? Wewe leo yani kwanza huwezi ukaniambia Shwaboy anataka kufa uwanjani kakanyagwa na Inonga hapo unaniambia.
Kwa hiyo unamaanisha swala tuisile imekwaje?
Kwa hiyo unaona ni sahihi. Alafu unasema sisi tunalalamika.
Swala tuisile imekwaje?
Swala la Tuisila ushirikiano haukuwa mzuri kwa sababu haiwezekani Chikwende wakati anakuja walitumia vigezo gani kumuingiza?
Sasa sio lazima una katika kufanya jambo lako,
Haya, swala la Chikwende ulifuatilia. Swala la Chikwende ulifuatilia.
sio lazima upate ushirikiano.
Swala la Chikwende ulifuatilia.
Kigelegele, pengine unahisi labda uongozi wa Yanga umekosea wapi mpaka haya yote yametokea?
Swala la Chikwende sisi hatuja uongozi wetu sisi haujakosea.
Muulize.
Uongozi umefuatilia taratibu na kanuni kabisa, ni serious. Ila isipokuwa ushirikiano ndio unakuwa mdogo. Kwani yule aliyeshika unani, kuna unasema ameshika nini? Ameshika mpini.
Mbona 6-6?
Aliyeshika mpini wewe sawa, yes, ndo anaangalia tu vipengele tule, ila kwa jambo lile wewe yeye hataki litimie kwako wewe, kwa hiyo anakuwa hakupi ushirikiano, anasubiri mpaka muda utakapoisha ndio unakuja tunakandamizana.
Sasa wewe unafikiri
Na hapo sasa, na wale wanapocheza vile, kwa mfano hao wachezaji wanapocheza wanatukanyaga mabuti manini, je, sisi tucheze aina ya mpira ule ndio turuhusu tucheze? Kwa sababu sisi wenyewe wachezaji mbavu tunao, mbavu kweli. Hivi mtu kama yani Kibangala Litombo yule anashindwa. Haya, uje muangalie Shabani pale, tutawa wachezaji wao.
pengine kuna lipi la kufanyika ili haya yote yasiwe yanatokea? Wewe kama shabiki una lipi la kushauri?
Kwanza nasemaje, waamuzi mnapochezesha chezesha uwanjani mpira kwa kuzingatia sheria 17 za mpira. Usichezeshe mpira kwa kuzingatia maelekezo maalum. Alafu pili, tunaomba mamlaka zinazosimamia hili soka, inapotokea kama ni Yanga kakosea, nani hatua zinazochukuliwa kama zinazochukuliwa achukuliwe, na inapotokea kama ni Lambalamba kakosea achukuliwe hivyo hivyo, kama ni sijui hao sijui Simba wamekosea, ngoja zichukuliwe hivyo hivyo.
Sasa subiri, nisikilize. Umetaja lamba lamba, umenigusa.
Haya, Azam,
Haya, lamba lamba. Nini tumekosea lamba lamba? Nini?
Subiri kwanza bosi mchezaji, subiri
Sasa Azam haya, sisi ndio
mimi
kwanza,
wazalishaji wa lamba lamba pendwa.
ninachosema hivi, hawa
subiri kwanza tumalizane na huyu.
Sasa haya tumekosea wapi?
wanapendelewa. In short ni kwamba wenzetu wanapendelewa sana na
Nani?
Wewe unafikiri nini kifanyike?
chombo kinachosimamia.
Nini kifanyike ili hizi kelele zisiwepo?
Nini? Kawaida ya sheria taratibu inabidi zifuatwe. Taratibu zote za uchezeshaji, kanuni zote za kimpira lazima zifuatwe ili kuweka usalama kwa wachezaji na kuweka usawa, ili kuua hii migongano, manunguniko, watu, mada zinazalishwa ambazo si rafiki, ambazo zinaleta uvunjifu wa amani kama hivyo unavyoona mwenzangu kapaniki. Nisikilize, yote ya yote, msimu huu Azam tunataka kombe, kombe ni la kwetu tunalitaka. Ndio.
Na sisi mashabiki tu tunasema ukweli, sio kwenye yani unaona kabisa timu au mimi nione lamba lamba labda unaonewa kweli, kuna sheria labda umegandamizwa, alafu niseme tu kuulizisha moyo wangu, hamna.
Tunamaliza jamani.
Na wenyewe hivyo.
Jamani, mtazamaji wa QTV Tanzania, huyu alikuwa ni Kigelegele, shabiki kutokea Dar es Salaam Young Africans, lakini alikuwa pia na shabiki mwenzie kutokea Azam. Hapa namzungumzia bosi mchezaji, na umewasikia wamezungumza mengi tu. Bosi mchezaji kasema kesho Yanga anakufa goli 2, lakini Kigelegele yeye ameweza kusema kesho Yanga Azam anakufa goli 6.
Hapa tunamaliza.
Sasa yote ni kuendelea kuangalia na kusubiria.
Sisi kama QTV tutakuwa tayari kukuletea taarifa na matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea siku ya kesho Septemba 6 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Langu jina ni Hashim Kibwana.
Wewe sasa hivi imeshakuwa Malalamiko FC.
Usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment katika YouTube channel yetu ya QTV Tanzania.
Malalamiko FC.
Asante.